Hii ni Michezo Sports, tunaangalia mambo jinsi yalivyokaa kuhusiana na mchezo wa Yanga, tathmini hali halisi iko vipi kwa huu mchezo ambao wanakwenda kucheza kesho, lakini vile vile pia tuweze kujua katika msimamo huu wa makundi mchezo wa kesho una maana gani, lakini hali halisi ya kimchezo kwa TP Mazembe kama wakishinda au wakishindwa pia ina maana gani kwa Yanga, wakishinda ama wakishindwa, hii ina maana gani Bwana Abdallah, katika uchambuzi wako wa mchezo wa kesho?
Jina langu kamili naitwa Abdallah Mnyamani. Ndugu mtangazaji, nikwambie kabisa Yanga Afrika inaenda kufuzu mashindano haya na kutinga robo fainali bila shaka yoyote. Mchezo wa TP Mazembe ni mgumu lakini ni mwepesi kwa sababu TP Mazembe mpaka sasa hana cha kupoteza. Kwa sababu TP Mazembe unaijua wewe, enzi za Mputu ndio ilikuwa TP Mazembe. Sasa hivi sio TP Mazembe. Sasa hivi TP Mazembe ataandika tu ya Mbagala. Nikwambie kabisa Yanga Afrika kwa sasa hivi ina matumaini makubwa. Kwanza imerudi kwenye morali mkubwa sana baada ya kupoteza zile mechi mbili. Nikwambie rais wa Yanga ni msikivu sana. Alijaribu kukaa na timu nzima, akamaliza akakaa na benchi la ufundi. Mashabiki kwa ujumla tuko pamoja na tuna hali ya kimchezo wa kesho. Nikwambie tu ndugu mtangazaji, mechi ya kesho ni muhimu sana sana sana. Ibenge leo nilimfuatilia sana, anasema hii mechi kwao haina umuhimu ila ina ushindani, kwa sababu Ibenge yeye hata akipoteza hii mechi haina shida. Lakini Yanga hii mechi hawezi kupoteza na hataki kupoteza. Ni mchezo muhimu sana kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Nikuahidi mtangazaji, kama ni mimi mwalimu wa kesho wa Yanga Afrika, fullback na Mpakwase, Kwasi hao hao. Fullback ya kulia hiyo baba. Fullback ya kushoto nampa Boka. Uwani pale nampa Baka, nampa Jobu, nampa Tambala kabisa, team captain. Tunakaba chini hiyo. 6 nampa Lidia Ucho. Midfield pale nampa mtu mmoja Mzanzibari mmoja anaitwa Mudasiri haya basi. Striker pale kwa mimi binafsi naenda kusimamisha watu wawili pale, namba 10 nampa Azizi kusimama, namwambia mtu mmoja Mzinze anatokea pembeni hapo. Hiyo Pacome huku, Mzinze huku, Pacome huku hapo. Hiyo hatari mzee, wanakufa waambia hawamo.
Ndio.
Yaani bendi hayupo kesho.
Sawa, sasa mimi ningependa kujua endapo Yanga wanashinda kesho ina maana gani kwa mashindano, na kama wanashindwa kesho kimsimamo wa kimchezo mnakuwa mko vipi?
Sisi kesho tukishinda, kwanza tutakuwa tumejihakikishia 70% kwa sababu tunasubiri za pinzani hapa nyumbani. Kwa sababu mpira una dakika 90 na mpira unadunda, ila sio kwenye maji. Lakini binafsi kama tutafungwa ni hali ya kimchezo, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Alafu Yanga hivyo vitu wetu tushazoea. Tukifungwa tunainua mikono juu, tunapiga makofi, tunarudi kujipanga upya. Niwaambie hata kama tutapoteza mchezo wa kesho, sio kama Yanga itayumba kihivyo. Tunamsubiri na Aljazi kule, huwezi jua. Mungu sio andengeleko peke yao. Unaweza kusikia Mazembe kafufuka kapiga yule, kabaki na za kwake. Tunakuja hapa tunapiga za kwetu, tunahesabu magoli.
Wakishinda ina maana gani kwa Yanga na wakishindwa ina maana gani kwa Yanga?
Mazembe akifungwa sawa, haina kitu chochote kwa sababu mpaka sasa kashapoteza dira. Ila akishinda AMC Alger atakuwa kidogo kapungua kasi kwa sababu atabaki na za kwake zile zile. Sisi tutakuwa ni advantage yetu kwa sababu yeye kashapoteza, atakuwa na zile 7. Sisi tukipiga hapa goli nyingi tuna 7, na sisi tukipiga Ibenge tayari tushakuwa naye 7, sisi tunahesabu kwake, yeye atakuwa kapoteza na kalesi point moja nyuma, kwa sababu sisi tuna advantage kuja nyumbani. Yeye mchezo huu wa SM Alger itakuwa na shida sana kwake. Ni lazima naye ashinde na sisi lazima tushinde. Akipoteza huu, sisi bonge sisi tutashangilia huko huko kabla hata hatujaja kwa Mkapa.
Sawa, haya maneno ya mwisho kwa wanayanga kwa ajili ya mchezo wa kesho, tunasema ya kwamba
Niwaambie kabisa, daima mbele nyuma mwiko hawamo.
Asante sana Abdalla, ni vizuri sana kuwa nawe katika Michezo Sports. Haya ni masaa machache tu ambayo tunahesabu mpaka kupitia hicho kipute cha kesho. Tunawatakia kila laheri pia wanayanga.
Asante sana, nikushukuru sana kwa mahojiano yako.
Asante sana.